Sam Kariuki, mwenyekiti wa makanisa katika kaunti ya Nyandarua. Leo tuko hapa katika maombi na kuna mambo mengi katika nchi yetu ya Kenya ambayo wananchi wamekuwa wakiguzia, wananchi wamekuwa wakisema, na jambo moja ni kama hii hali ya matibabu. Kuna shida kubwa kwa sababu watu wengi hawapati matibabu. Kuna watu wengi wana magonjwa ambao wamekuwa wakikaa naye na kama diabetes, kama kansa, na wanahangaika sana. Langu ni kuomba viongozi ambao tulichagua na tunajua kwamba popote ambapo wanaenda wanasema kanisa ilichukua jukumu kubwa wao kuwa pale kwa viti. Wasikize wananchi, wasikie kilio cha wananchi, kwa sababu tuliwachagua na sababu ile tuliwapeleka kwa bunge ama kwa maofisi ni waweze kututumikia. Lakini ni huzuni tunapoona viongozi wa kidini wanapoongea, wengine ambao ni viongozi wakiwashutumu, na tuko na haki. Wakati walikuwa wanatafuta hizo vitu walikuja huko makanisani na tukawapa nafasi wakaongea, na kwa wakati huu tunaposimama na kusema mambo ambayo hayaendi vizuri, kuna viongozi wengine wamekuwa wanakashifu viongozi wa kidini. Ningeomba hiyo waache, kwa sababu muda sio mbali tena watakuja makanisani kutuomba kurudi katika uongozi, lakini kwa sababu tuliwapa nafasi wafanyie wananchi kazi.